Pazia la utata unaozingira matokeo ya urais katika uchaguzi mkuu Agosti 9 hatimaye limefunguliwa. Jopo la majaji saba wa mahakama ya upeo likiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome likihalalisha ushindi wa mwaniaji wa urais kwa tiketi ya UDA William Ruto na uamuzi wa IEBC kumtangaza Ruto kama rais mteule.
Thank you. Very good afternoon.
Katika kesi iliyowasilishwa na muungano wa Azimio ukiongozwa na mwaniaji wa urais Raila Odinga, ilidai kuwa sava za IEBC zilihitilafiwa na mtu kwa jina Jose Camargo, wakili Julie Soweto akidai kuwa hitilafu hii ikiamua uchaguzi. Jopo la majaji saba wa mahakama ya upeo likiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome likitupilia mbali madai haya, ikisema kwamba ni uvumi tu ambao haukuwa na ushahidi wa kutosha kuthibitisha uwepo wa mtu huyo aliyetajwa kuwa raia wa Venezuela.
We turn to Form 34A for Gacharaigo Primary School, which was sensationally presented by Madam Julie Soweto Advocate to show that one Jose Camargo accessed the RTS and interfered with the result contained therein. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. The KIEMS kit relating to Songonyo Primary School, which bore the same serial number with another, was admitted by IEBC as an inadvertent manufacturer's error. We are also satisfied that the two kits and other identifying features that were markedly different, including the timestamps and polling code, and therefore nothing turns on this anomaly.
Vilevile Jaji Koome alisema kwamba ushahidi uliowasilishwa na upande wa malalamishi haukuwa na uzito wa kuwafanya waamini kwamba teknolojia ya IEBC ilifeli.
Upon considering all the pleading submissions and the ICT scrutiny and inspection tallying and recount report, which fully examined the IEBC's result transmission system, RTS, we are not persuaded by the allegation that the technology deployed by IEBC failed the standard of Article 86A of the Constitution on integrity, verifiability, security, and transparency.
Majaji wa mahakama ya upeo walikubaliana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kwamba mfumo wa IT wa uchaguzi uliotumiwa katika uchaguzi wa 2022 ulikuwa salama.
A review of some of the logs presented as evidence of staging showed that they were either from logs arising from the 2017 presidential election or were outright forgeries. In our considered view, there was no evidence of a man in the middle server configured to the IEBC's VPN network, and no evidence was produced to show that the chairperson of IEBC and staff were part of the arranged conspiracy to stage the transmission process.
Mahakama hii pia ikipuuzilia mbali madai yaliyoibuliwa na upande wa malalamishi kwamba fomu za 34A zilikuwa na mapungufu wakati wa kuchapishwa kutoka vituo vya kupigia kura hadi kituo kikuu cha ujumulishaji kura cha IEBC katika ukumbi wa Bomas.
There were no significant differences captured between the Forms 34A uploaded on the public portal and the physical Forms 34A delivered to Bomas that would have affected the overall outcome of the presidential election. B, no credible evidence was presented to support the allegation that Forms 34A presented to agents differed from those uploaded to the public portal. The report by the registrar of this court confirmed the authenticity of the original forms in the sampled polling stations. The affidavits of Celestine Opio and Arnold Ochieng Oginga, while containing sensational information, were not credible, as the registrar's report confirmed that all the Forms 34A attached to those affidavits And purportedly given to them by the agents at select polling stations were significantly different from the originals, certified copies, and those on the public portal.
Akisoma uamuzi huo, Jaji Mkuu Martha Koome alisema kwamba hata kama ripoti ya ukaguzi wa sajili ya wapiga kura ilitolewa siku 7 tu kuelekea katika uchaguzi mkuu, sajili hiyo ilitumika bila mapungufu yoyote.
While the audit report was released to the public 7 days before the 9th August election, the register of voters was used at the election without any apparent anomalies.
Baada ya kuhudumu kama mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kwa kipindi cha miaka 6, Wafula Wanyonyi Chebukati anatarajiwa kustaafu Januari 2023. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.
Presidential vote. Are you guys together now?